Taifa na jamii kwa ujumla. Na mtazamaji, tutakuwa na kupeleka moja kwa moja hadi bungeni ambapo mwenzangu Patrick Amimo amekuwa akikita kambi kule tangu juzi. Leo siku ya tatu ambapo shughuli nzima ya kuweza kuteua na kuwachagua wenyekiti na vile vile manaibu wao wa kamati mbalimbali za seneti inaendelea. Amimo, hujambo asubuhi ya leo? Hebu tupashe kwa sasa, hafla imekwisha mashughuli nzima ama ni kamati zipi na zipi zilizosalia katika mshike mshike huu?
Si jambo Lofty. Yanayojiri sasa ni kwamba kamati ile ya seneti inayohusiana na masuala ya sheria, haki za binadamu na tuseme zile haki nyingine imeweza kufanya uteuzi wake wakati huu, na tumeona kwamba kamati hiyo hakuja kuwa na pingamizi yoyote kwa yule aliyechaguliwa mwenyekiti ambaye ni seneta wa kaunti ya Nandi kwa jina Samson Cherargei, na naibu wake pia ambaye alichaguliwa bila kupingwa ni mbunge wa Meru, seneta wa Meru Mithika Linturi. Awali tulikuwa na ile kamati kuhusu masuala ya fedha na bajeti ambayo mwenyekiti wake aliweza kuwa ni yule seneta wa Mandera kwa jina Maalim Mohamed, na naibu wake ikawa ni yule mbunge mteule Isaac Mwaura. Na katika ile kamati nyingine ile ya ugatuzi tulikuwa iliweza pia kufanya uchaguzi wake na wale wakachaguliwa bila kupingwa, ambaye ni mwenyekiti akawa ni John Kinyua na naibu wake ikakuwa ni yule Wario Golich ndiye atakuwa naibu katika hiyo kamati ya ugatuzi. Kwa hivyo ni shughuli ambayo inaendelea kwa sasa hivi, imebaki tu kamati mbili, ile ya usalama wa kitaifa na ile ya kutoa mamlaka, kukabidhi mamlaka ama kuweza kugatua mamlaka. Ndizo kamati mbili ambazo zimebaki hazijateua wenyekiti wao, na shughuli hii itakamilika hii leo mishale ya saa 8 ndipo watakuwa wameweza kuchagua wenyeviti wao. Kufikia sasa inaonekana ni kwamba chama upande wa upinzani hawajaweza kufaulu kuweza kuongezea labda mmoja wao katika uongozi wa kamati hizi za seneti ambazo ni kamati 17, lakini kufikia sasa tu labda ni kama ile moja ile ya masuala ya uhasibu na uwekezaji ndio ambayo imekuwa na yule mwenyekiti mbunge wa seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' ndiye tu ameweza kuchaguliwa kama mwenyekiti wa kamati hiyo, na ikawa naibu wake ni yule ni kutoka upande wa Jubilee. Kwa hivyo anayejiunga nami ni yule seneta wa Mombasa Mohamed Faki. Labda seneta, tueleze uchaguzi huu unaendeleaje wa seneti tu? Tunaona kwamba labda upande wa upinzani haujawakilishwa vile
Sio kukosa kuwakilishwa. Upinzani katika hizi kamati zote zina wanachama wanne. Kama kamati ya sheria, haki za binadamu iko na wanachama wanne na wanachama watano ni wa Jubilee. Kwa hivyo ilikuwa ni matarajio yetu kwamba Jubilee wataweza kuleta uwiano ili ikiwa mwenyekiti wa kamati ni wa kutoka Jubilee, naibu wa mwenyekiti atoke upinzani. Lakini hilo halikuwa. Kwa hivyo wanapiga kura zote kama ile mtu kupelekwa kichinjioni. Yaani ni kama guillotine, ukiingia tumekuja tupige kura chairman Jubilee na vice chairman Jubilee. Tulitarajia komiti muhimu kama hii ya justice au ya haki za kibinadamu na sheria wataweza kuchukua ile tunaita bipartisan approach, ili kama wao wanatoa mwenyekiti, sisi kama upinzani tunatoa naibu wa mwenyekiti. Na katika upinzani hii komiti tuliofanya uchaguzi sasa hivi, bunge lililokwisha ilikuwa mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Amos Wako, ambao aliendesha hii komiti kwa njia nzuri sana. Kwa hivyo tulitarajia kwamba wataweza kufikiria mambo ya institution memory ili waone kwamba tunasonga mbele kama taifa. Lakini wamekuja na wakapiga kama watu ambao wameshurutishwa kwamba wapige hivi.
Naona kwa sababu pale jana tumeona kuwa ile kamati ile inahusiana na masuala ya barabara na miundo msingi, pia kulikuwa na wale maseneta wa tuseme yule wa seneta kutoka wa kaunti ya Kakamega Malala, tukakuwa na yule wa Kitui Wambua na yule pia Madzayo wakaweza kutoka kwenye kamati hiyo akisema ni kama maseneta wengine wameshurutishwa, kuna njia wameambiwa wapige kura kusio na uwiano. Sijui hali hii mliweza kuweza kujadili kabla kuona kwamba labda nafasi hizi za uongozi katika kamati zinaweza kukidhi mahitaji ya sehemu zote, pande zote za bunge?
Tulijaribu, lakini wenzetu wale wa Jubilee walikuwa hawana mawazo kando.
Ilikuwa yao ni kuja kupiga kura kwamba kama komiti ni ya Jubilee wapige kwa Jubilee. Ushaona? Kama kiongozi wa komiti chairman ni Jubilee watapiga Jubilee, vice chairman Jubilee, wanawamaliza hivyo. Hakukuwa na mazungumzo hata wale maseneta Malala, seneta Madzayo, seneta Wambua ambao walikuwa hapa walifanya kampeni nzuri kujaribu kupata mmoja wa Jubilee aweze kuwapigia kura, lakini ilipofika wakati ule moja kwa moja kila mtu alipiga kwa Jubilee, kama ambao yani wameshurutishwa kwamba lazima mpige hivi.
Na labda tukitazama hizi kamati hufanya kazi muhimu sana katika masuala ya bunge, kupiga msasa sehemu vitu masuala mbalimbali, na tuseme kazi takriban kazi 60% ya mambo katika bunge zote, tuseme hata ile la taifa na seneti hufanyika katika kamati. Sasa iwapo labda tumeona ni imekuwa ni labda imekuwa ni kama siasa, vyama ndivyo vimefanya katika uteuzi wa uongozi wa vyama, itakuwa ndivyo, itakuwa masuala yatakuwa yakiendeshwa hivyo katika kamati, ama kukija kamati zitakuwa zikifanya kazi yao kutoka hapa sasa kwa njia ile ya tuseme ya kiweledi, professional.
Nafikiri sidhani kama komiti zitaweza kufanya kazi professionally, kwa sababu wale wenye kiti ambao wamechaguliwa kwa ushawishi wa viongozi wao. Kwa hivyo jambo la kwanza itakuwa ni kuimplement agenda ya viongozi wao, na tushaona kwamba Uhuru Kenyatta alisema kwamba atafanya mambo mengi ambayo ya kubadilisha sheria ambazo zile ambazo ziko. Kwa hivyo hii nafikiri kuchukua hizi nafasi za hizi komiti ni hatua ya kwanza kuhakikisha kwamba ile ajenda yake ambayo ameifikiria ameweza kuileta.
Asante sana. Huyo ni seneta wa Mombasa Mohamed Faki akitupa tu maoni yake kuhusu jinsi shughuli ya uchaguzi ambavyo imekuwa ikielekea hapa katika kamati kadha wa kadha za seneti. Ni kamati 17 na kufikia sasa zimesalia tu kamati tatu ambazo zitafanya uteuzi wa wanachama wake na naibu wanachama. Lakini kufikia tangu asubuhi jinsi mambo yalivyokuwa, imekuwa ni kamati hizi hakuna, ni kama zote zinakuja, nyingine zimekuwa ni kama hakuna uchaguzi unafanyika, inasema tu wanateua fulani kama mwenyekiti na fulani anakuwa naibu wake na wanachaguliwa bila kupingwa. Kwa hivyo inaonekana huo ndio utakuwa msururu wa mambo siku hii ya leo kutoka hapa Lofty.
Na Amimo, labda sekunde moja tu kabla nikuachilie. Kama alivyosema Bwana Mohamed jana, nilimshuhudia hata mimi seneta yule wa Kilifi Stewart Madzayo akilalama hivi. Je, hii ni ishara kwamba upinzani umezimia ama namna gani?
Ukiangalia kabisa kulingana na wanachama wa kamati hizi, wale upande wa upinzani ama NASA ni wanachama 4 na upande wa Jubilee unapata kuwa wana wanachama 5. Kila kamati ina wanachama 9. Kwa hivyo hata pale tukienda tukisema iwapo watachukua masuala haya kwa mirengo ya kisiasa, basi wakipiga kura kulingana na mirengo ya kisiasa itabidi itaonekana kwamba NASA hawatafua dafu kwa vile wako watakuwa ni 4 na upande wa Jubilee watakuwa ni 5. Na kwa hivyo inakuwa ni kama wengi wamekuwa wakisema ni kama bure bilashi, kwa vile ni kama uamuzi umefanywa vile ikawa tu ni zile kamati ambazo labda zimesemekana kuwa kulingana na sheria ama utaratibu wa zile sheria za bunge kwamba labda ziwe mwenyekiti wake awe atoke upande wa upinzani, ndizo tu zitaweza kukua na mwenyekiti kutoka upinzani, na ndivyo ikawa kuwa yule seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' akaweza kuchaguliwa kama mwenyekiti wa ile kamati ya uhasibu na uwekezaji inayotizama masuala ya matumizi ya fedha na shughuli zingine katika magatuzi. Lofty.
Na shukran sana Amimo kwa taarifa yako hiyo. Huyo ni Patrick Amimo, ripota wetu mwandamizi kutoka Bunge, ananikumbusha ile bure bilashi.